Msimu uliopita Yanga alituburuza sana sana, kwa sababu Simba tulikuwa tuna wachezaji wengi ambao tayari wana mafanikio, wameshaingia robo finali takriban mara 5 mfululizo sisi Simba. Lakini tukafikia hatua tukaja mwisho wa msimu tukaja tukafungwa na Yanga, na hao wachezaji wetu baada ya kuona wana mafanikio mengi wakaamua pia kununuliwa, wakawa ma supermarket, wakawa maduka. Sasa sisi uongozi wa Simba nao upongeza, wakaona kabisa kumbe wachezaji mwisho wa siku wananunuliwa. Wakaamua kuachana nao wote, tukaachana nao, tukabaki na wachezaji ambao wana Simba kweli kweli, sio wa mchongo mchongo. Na pia wakaamua kuleta watu kuwaongezea, wakasajili wachezaji wengi wa kutosha. Tuna wachezaji wengi, nakwambia toa mtu weka mtu, unayemweka mchezaji unayemtoa mchezaji. Simba Sports tuna kikosi kimekamilika, kiko vizuri, wachezaji wadogo ambao wana mipango, na sisi Simba tuna mipango nao kufika nao mbali zaidi. Naamini kabisa kama mshabiki mimi Lialia Kinyago Tabata, naamini Simba wachezaji wetu hawa wanatufikisha mbali sana.
Hiyo kauli mnaipenda kusema kuna maduka, mnaipenda sana.
Lazima tuseme kwa sababu tulikuwa tunaona watu walikuwa wanajivunja wenyewe. Mtu anifanya amekosa mpira, anaanguka, watu wanaenda kufunga goli. Tuliona. Ujue Tanzania yetu sisi ina, yani hata kama kuna zile, hata kama rushwa zipo live nje nje, unaona kabisa hapa kuna shida. Kwa hiyo kama ukishaona kuna shida, hakuna siku mbaya.
Au kamka na siku mbaya labda. Kwa nini mwaze hivyo?
Kwa nini asiamke siku nyingine? Siku game sisi tunaona.
Kwa nini mwaze vile sasa? Binadamu.
Kwa nini mechi nyingine? Kwa nini kwa Yanga tu?
Ala.
Kwa hiyo sisi tunaona, tuna macho mengi zaidi, tunaona.
Nafikia mchongo.
Kwa hiyo kwa tarehe 19 mimi Kinyago Tabata naomba Watanzania wote, wana Simba, tuje Benjamin Mkapa. Wachezaji tunao, tuna kabineti nzima. Kikosi cha Yanga unavyoona hakuna mchezaji hata mmoja anaweza akaja Simba akaanza. Kwa viongozi wangu walivyosajili.
Hata mambo ya kikosi cha Yanga.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza akaja Simba akaanza moja kwa moja. Zaidi zaidi anaweza akatokea bench kama Dube. Dube na nani mwingine labda sana Baka anaweza kaja pia akatokea bench, lakini hakuna mchezaji anakafika Simba papo akaanza.
Na wewe mdaka mishale ule anzi pale. Kipa juzi kawachomesheni na
Wewe utamwacha Kamara, utamwacha, utamweka wapi Kamara? Yaani aingie kwa Kamara miaka 200.
anasogea sana juu.
Miaka 200 Kamara anasogea sana, lakini nakwambiaje, mpira wa miguu una matokeo matatu, lakini katika hayo matatu lazima kama mshabiki kwanza, ndio maana nasema siku zote penda mpira kwanza kabla ya kupenda timu. Penda ujue mpira na upende mpira. Ya mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kusare. Lakini sisi kwenye Coastal Union kweli tulisare. Tulisare na sare ile kweli tuumiza, na tulimpongeza sana Coast. Mtoto anayetoka uliomfunga tayari goli mbili alafu anatoka huko anakuja kusawazisha. Tena asawazishi kwa penalti. Chuma zote mbili nzuri ambazo ukuona hata mshabiki wa Simba ambaye amesema lile goli sio, ina maana yote magoli yalistiki yalikuwa mazuri. Tumempongeza sana Coastal Union. Lakini sisi kufungwa kwetu kwa Coast, na naweza nikapongeza kufungwa kwetu ndio kumefanya sisi tujiandae vizuri. Tumejiandaa kweli kweli na dabi. Tungeshinda ile mechi tusingejiandaa vizuri, na hii mechi ya dabi tungefungwa na Yanga. Lakini sisi Simba kwa maandalizi yetu ambayo tumefanya mazuri, mimi nakwambia ndugu yangu, baada ya game nione Kinyago Tabata. Huyu Yanga tunamkaanga goli kuanzia 2 kwenda juu. Ateba anaingia kambani. Bila shaka Ateba ataanza kufunga Yanga, atafungua magoli kwa Yanga. Yanga hii inaanza kupoteza kwa Simba kwa chuma, kuachia pointi 3 na goli kuanzia 2 kwenda juu. No doubt.
Yanga akishinda atakuwa ameshawacha alama 5, anazidi kuondoka.
Atashinda kwa nani?
Tuna mahesabu tunapiga.
Sawa, atashinda kwa nani? Kwa Simba hii?
Simba ifungiki kwani?
Kwa Coast, kwa ile ngao ya jamii, Simba tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana wa kufunga Yanga. Tulimsumbua kuanzia dakika 27 mpaka 37, Yanga anautafuta mpira haupati, anaomba mpira uishe. Lakini kutokana na uzoefu wao na sisi wachezaji wetu wengi wapya, tukashindwa kwa, yani tulifikia hatua wachezaji wetu wakaanza kupoteana, kama baada ya kumuingiza nao kumuingiza Boka, sababu Boka wetu tulikuwa mjui kweli Boka mchezaji. Tukiacha bado hawezi kuanza.
Anaanza kwa Yanga.
Bado mchezaji mzuri, yani mchezaji mzuri lakini hawezi kuanza, hawezi kwenye kikosi chetu, hawezi kuanza.
Unavyojichanganya. Sawa.
Tutamfanyia sabu lakini hawezi kuanza. Boka mchezaji mzuri sana. Na sisi tulikuwa tujamjua Boka kwa sababu ndio kwanza alikuwa mgeni. Alivyoingia ndio maana akamsumbua sana Kapombe na goli ikapatikana. Lakini bila hivyo sisi Yanga tulikuwa tunawakaanga.
Sasa hivi mshamsoma.
Boka tumemsoma, mrefu kinoma. Ana miguu yani yeye kwa sababu mbona mimi urefu wangu yeye ndo mguu. Sasa yani jitu gani hilo? Lakini tumeshajua anakimbia sana, anakimbia sana, ana kasi.
Anakimbia.
Lakini tumeshajua wapi kuna shida kwake. Kwa hiyo kama sisi mashabiki tumejua, sijajua uongozi kama hujajua, lakini naamini Tarehe 19 Yanga hata afanyaje? Kwanza wakizidi sana uwanjani watakuja 300 mashabiki wao.
Yanga hapo kimya.
Wakizidi sana watakuja 100, lazima wakae kimya. Sasa sisi ushindi wa hakika gani?
Sasa wanajua ushindi wa hakika.
Mimi nakwambia sisi ndio wenye mchezo. Tumejiandaa. Nawapongeza viongozi wangu wa Simba. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwa kuwaomba mashabiki wa Simba, kwa kuwaita mashabiki wa Simba mnaotoka Lupembe, Njombe, Ifakara, Morogoro, Mwanza huko Bukoba, bila kusahau Lindi, Zanzibar, majirani zetu hapa. Njoeni wana Mwanza, njoeni wana Arusha, Benjamin Mkapa. Watu wa Mwanza nawapongeza, wanapambana. Zinakuja gari zaidi hata 20, 30 kutoka Mwanza hadi hapa, nauli shilingi ngapi? Watu wanaipenda Simba wao. Kwa hiyo kama mashabiki wanatoka mikoa mbalimbali, wana Simba, wachezaji wangu na waombeni sana. Tusiwaangushe mashabiki. Tucheze mpira mzuri na mpira mkubwa. Tushambulie vya kutosha, tulinde vya kutosha. Tucheze kwa kushikamana, Yanga anafungika.
Matokeo yakiwa mabaya msingoe viti kule.
Hata tumeshajifunza. Unajua tunatoka chini tunapanda juu. Hata yawe mabaya vipi, hatuwezi kung'oa viti kwa sababu tunaijua kikosi chetu. Hatujajipata bado, tunaendelea kujitafuta, lakini naamini, naomba wale mashabiki wangu wa Simba, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unavyoenda ujue kabisa kwamba kuna lolote linaweza kutokea, lakini tunaomba dua zote tushinde, ila lolote linaweza kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Tusianze kutukana wa viongozi, tusianze kuwatukana wachezaji wetu, tusianze kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Humu magrupu sasa hizi nimeshaona kuna mabaadhi ya magrupu wameshaanza kuleteana maneno hapa na pale. Tuachane mambo hayo, nasema mimi kama Kinyago Tabata, magrupu tuachane mambo. Sasa hizi tarehe 19 tuna game yetu muhimu sana na ngumu. Tuache mambo ya kulumbana hapa na pale, tushikamane, tuangalie tunaenda vipi, tunajipanga vipi, tunaita vipi mashabiki wenzetu, tunakata vipi tiketi. Tutumie nafasi hii ya magrupu kuhamasishana watu wakate tiketi. Bila shaka naamini tukija kwa wingi, tukikata tiketi kwa wingi, tutamtoa Yanga tarehe 19 na Yanga atachia point 3 kwetu. No doubt. Kama viongozi wameweka kiingilio wameweka kuanzia 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 huko sijui. Yaani nafasi tumepewa sisi. Watu kama mpekosa sana na viingilio, njooni Benjamin Mkapa nipigeni simu Kinyago Tabata.
Utafanya jambo.
Nitatoa tiketi. Yaani kama baadhi ya mashabiki mmeshindwa kabisa, nipigeni simu Kinyago Tabata, njooni, hakikisheni nimefika Benjamin Mkapa. Kinyago Tabata uko wapi? Mimi sina kiingilio. Mimi nitakupa kiingilio, utaingia Benjamin Mkapa. Nia na mazumuni Simba yetu ifanye vizuri. Sina mashaka na Simba yetu. Tumeshikamana vizuri. Semaji la CAF nampongeza, anafanya kazi kubwa sana. Ndio maana nilikuwa naomba leo na kesho uongozi wangu wa Simba kama watanisikiza Kinyago Tabata, tufike hatua wamnunulie semaji la CAF V8. Semaji la CAF bwana ni semaji ni chuma mno, atembee na chuma V8, achana na gari yake ile.
Chuma endelea atembee na chuma.
Ile yani ibaki nyumbani ya familia. Atembee na V8. Wana Simba wako nchi nzima wanahitaji kumuona semaji la CAF. Wako watu Karagwe huko, Ifakara, Morogoro, Pembe huko wanahitaji wamuone semaji la CAF. Anafikaje? Gari yake haimfikishi. Tunahitaji V8 imfikishe huko. Awaone wana Simba. Wana Simba wanataka wamuone semaji la CAF. Kwa hiyo viongozi wangu wa Simba nawapongeza, tushikamane hizi siku mbili tatu, twende Benjamin Mkapa tukachukue point 3. Bila shaka Yanga anafungika.
Sawa, wewe maandalizi yako umejipangaje kuelekea katika